Ni hali ilivyokuwa katika kijiji hiki mita kadhaa kutoka maduka ya Kapsoit katika kaunti ya Kericho. Matokeo ya mitihani yaliyopata kwa mshangao, kwani mwanafunzi aliyepata alama 209 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE ndiye mwanafunzi bora katika mtihani wa KCSE kwenye shule ndogo ya Kapsoit.
In primary, I had not thought of my future. So when I reached secondary, I saw my past and I said I will change my future.
Na vile alipata 209, nikaambia yeye rudie standard 8, akasema hapana, nitaenda kufanya bidii.
Ni furaha iliyowashinda wengine kuidhibiti.
Ilikuwa shida. Nilikuwa nakimbia kwa kijiji kuomba pesa, na watu wa kijiji walinisaidia. Mimi nashukuru kabisa mwalimu. Kuna walimu walikuwa, huyu kijana alikuwa anataka kufukuzwa nyumbani, alikuwa anarudisha aende darasani.
Wanakijiji pamoja na viongozi wakitoa sifa tele.
We do not have to condemn our students, our children, when they get low marks in KCPE. This is an encouragement, and Gideon will be a role model to the other students.
When you go to class and you don't have anything which is academic, maybe you want to make jokes, he will open another book and start reading.
Gideon ni mmoja wa wanafunzi waliofanya vibaya katika mitihani wa kitaifa wa KCPE, lakini sasa ameonyesha kwamba bado kuna imani kwa wale wanafunzi ambao waliweza kuanguka katika mitihani ya KCPE na huenda wakafanya vyema kama Gideon katika mitihani ya kitaifa ya KCSE. Nikiripoti runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Martin Koskei.